Neno la Mungu linahifadhiwa katika njia tatu kuu. Njia ya kwanza ni katika moyo ambayo ndiyo roho. Njia ya pili ni katika ufahamu, ndiyo akili, na njia ya tatu ni kunukuu kwenye notebook. Unaweza ukasahau, lakini ukaangalia kwenye notebook yako ukakumbuka kila ambacho umejifunza siku fulani ukakifanyia kazi. Kwa hiyo usije tu bila daftari.
Bwana ni sehemu yetu, kwamba mimi sijakamilika bila Mungu. Kwa napokuwa natembea niwe na uhakika kwamba kuna sehemu ni Mungu. Kwa kuna mimi lakini kuna Mungu. Kwa hiyo katika safari yangu niwe na uhakika ninatembea na yeye. Na leo tutakuwa na somo linalosema kumuishi Mungu. Hauwezi ukaanza kumuishi Mungu kama hujamjua. Naposema kumuishi Mungu ni kutembea, ni kufanya, ni kufikiria, ni kuzungumza kama vile Mungu anavyoagiza. Mahali ambapo Mungu anaagiza, ambapo kila mtu anaweza akamsikia Mungu akimwagiza, awe mtu aliyeokoka leo au mtu aliyeokoka jana au mchanga kiroho kabisa, ni kupitia neno la Mungu, ni kupitia Biblia. Labda kama hujui kusoma, lakini Mungu ni mwaminifu sana, amekupa umesomesha watoto, watoto wanajua kusoma. Kama hujui kusoma wewe unaweza kuwa mchukua mtoto na kusomea Biblia, sema amina. Lakini hiyo haitoshi, akasema naye aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, si ndio? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa ukija hapa pia wainjilisti, walimu na wachungaji watakusomea Biblia. Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linamhusu Yesu. Biblia ni kitabu cha historia, na historia hiyo ni ya Yesu. Manake tunazungumzia mwanzo wa Yesu. Soma Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Biblia yote inazungumzia ukombozi wa mwanadamu, inamzungumzia Yesu. Pia ni ufunuo wa Yesu. Soma kitabu cha Ufunuo 1:1, inasema ufunuo wa Yesu Kristo. Sasa hili neno la Mungu linamzungumzia Yesu. Kwa tunaposema Yesu, maana yake ndiyo maisha yetu, ndiyo uzima wetu. Kumuishi Mungu, sema kumuishi Mungu. Lakini Yesu, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake huyo neno, neno ni nani jamani? Yesu. Ndimo ulimokuwa uzima. Anasema yeye ni uzima, si ndio? Nao ule uzima ulikuwa nuru ya nini? Ya watu. Sasa tusome tena kitabu cha Wakorinto wa pili 5 mstari wa 19. Inasema hivi, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Lakini nisome tena andiko jingine ili nikianza kutoa mfano tuelewane sawa sawa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4, sawa? Inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa tunakaaje ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu? Kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu kabla hajaenda mbinguni aliwaambia wanafunzi wake wasitoke hadi pale watakapompokea Roho Mtakatifu. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Tukamalize kitu kimoja hichi hapa. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Tunapomzungumzia Roho Mtakatifu, tunapomzungumzia Yesu na Mungu, hawa watatu ni nini? Ni Mungu huyu. Sasa tunajifunza ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Ndio maana tunatakiwa tumuishi nani? Mungu. Sikiliza sasa. Huyu ni Mungu. Tunaelewana sasa? Humu ndani ndipo palipo na Yesu, ndipo palipo na nani? Na Roho Mtakatifu. Humu ndani kuna maji. Huo ndio uungu. Mungu akasema inatakiwa nikamwokoe nani? Mwanadamu. Lakini ili nimwokoe mwanadamu lazima nizaliwe kama mwili. Malaika anakuja kwa Mariamu. Anamwambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwa hiyo utachukua nini? Mimba. Na utazaa mtoto mwanamume, naye utamwita Yesu. Kwa hiyo Mungu anajigawa, anakuwa Yesu, uungu wake anauingiza kwa mwanadamu. Yesu anazaliwa kama mtu, anakuja duniani. Kwa hiyo anazaliwa mwanadamu Yesu, anaitwa Kristo. Maana ya Kristo ni Masihi, yani mpakwa mafuta. Kwa hiyo ndani ya huyu mwanadamu Yesu, Mungu anaweka uungu wake. Anakuja duniani ili kuleta ujumbe wa Mungu, kama tulivyosoma kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo kwa ajili ya kuwapatanisha wanadamu na nafsi yake. Nikuulize swali, kwa nini Yesu alipokuwa duniani hakumwachia huyo Roho Mtakatifu hadi anafika mbinguni ndipo anamwachia Roho Mtakatifu? Yaani anawaambia watu kwamba kaeni hapa hadi Roho Mtakatifu atakapokuja. Na alipoenda mbinguni ndipo saa anamruhusu Roho Mtakatifu aje duniani. Alifanyaje? Kwa hiyo basi Yesu tena katika uungu wake alikuwa nao ndani, anajigawa, anakuwa Roho Mtakatifu. Angalia, huyu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuja kukaa ndani yetu. Kwa hiyo ndani yetu yuko Mungu. Hiyo ndoo ya kwanza inamaanisha Mungu Baba, ndoo ya pili inamaanisha Yesu, na ndoo ya tatu ni Roho Mtakatifu. Sura ya 17 mstari wa 28. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na tuna uhai wetu. Manake ndani yako wewe yuko nani? Mungu. Wewe unaishi na Mungu, wewe unatembea na Mungu, Mungu yuko ndani yako. Unatakiwa kumuishi Mungu. Ili umuishi Mungu, lazima ukubali maisha yako yote kuongozwa na neno la Mungu. Ikiwa kuna fikira ambazo unazo, basi uzitoe, umruhusu Roho Mtakatifu atawale. Neno la Mungu liongoze maisha yako. Ikiwa kuna chochote ambacho unaamini, ikiwa kuna chochote ambacho umewahi kuaminishwa na mtu yeyote kanisani, mtaani, hata kwenye ukoo wako, ni tofauti na neno la Mungu, unatakiwa kukiacha, alafu uanze kuishi kama neno la Mungu linavyosema. Ikiwa kuna mapokeo tumeyapokea kutoka kwa viongozi wetu wa dini au kwenye mila na desturi, sio neno la Mungu, tunapaswa kuviacha na tuanze kuliishi neno la Mungu. Hapo ndipo utamuishi Kristo. Huwa na tabia moja ya kwamba, je, hiki ninachokifanya neno la Mungu linakizungumziaje? Sasa hautaweza kuishi hivyo kama Mungu anavyotaka ikiwa hausomi neno la nani? La Mungu. Kuna watu hadi leo wanaishi mambo waliowahi kuhubiriwa. Pengine mhubiri aliyahubiri akiwa hana uhakika na yeye. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba sisi tuna tabia moja, hatuendi kuhakikisha maneno ya Mungu. Tukihubiriwa tunayabeba vile vile, tunaenda kuyahubiri mahali. Sema amina. Kwa unakuta kuna jambo ambalo kiongozi wako wa dini alilikopi kutoka kwa mkuu wake.
Anakuja kukuhubiri wewe hivyo hivyo. Na wewe kuwa ni mwinjilisti, unatoka hapo unaenda kuwahubiri watu vile vile. Watu wanaanza kuishi yale maneno ya ajabu ambayo sio neno la nani? La Mungu. Ikiwa una mtazamo hasi, una mtazamo fulani kumuhusu mwanadamu mwenzako au kumuhusu Mungu, huo mtazamo unatakiwa uutoe, na kabla haujautoa ulinganishe na neno la Mungu linafanyaje, linasemaje. Jamani, maisha yetu tuhakikishe yanaongozwa na neno la Mungu. Kioo chako kiwe neno la Mungu, mfano wako wa kuiga liwe neno la Mungu. Kila kitu ambacho nakitenda kiendane na neno la Mungu. Mimi nataka kufanya hivi, neno la Mungu linasemaje katika hiki? Biashara zako, kabla hujafanya biashara lazima ujue hii biashara inampa Mungu utukufu. Neno la Mungu linasemaje kuhusu hii biashara? Kwani hatujui kwamba shetani ni mungu wa dunia hii? Hatujui hicho kitu? Tunajua kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Sasa kuna watu wanasema, Bwana Mungu ametupa kutawala, kila kitu kinatoka kwa Mungu, hakuna jambo ambalo sio la Mungu. Hapana, kuna vitu pia shetani anaanzisha kwa sababu ni mungu wa dunia hii. Kwa sio kila biashara inampa Mungu utukufu. Sio kila jambo ambalo tunalifanya linampa Mungu utukufu. Utumishi wako, maisha yako ya ndoa, mahusiano yako. Naongea na vijana pia hapa. Kama kuna mahusiano uko nayo, hayo mahusiano uyafanye kama vile neno la Mungu linavyosema. Ikiwa unahusiana tofauti na neno la Mungu linavyosema, hayo mahusiano ni batili na uvunje. Haleluya. Ikiwa unaishi na mke wako kinyume na neno la Mungu, unakosea. Tunapaswa KUMUISHI Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia Biblia imeweka wazi jinsi ya kulea watoto. Ikiwa tunalea watoto kinyume na neno la Mungu, tunapaswa kubadilika, tuanze kulea kama Mungu anavyotaka. Sema amina. Kuna watu kabisa wanasubutu kusema sijui elimu dunia hii sio chochote kwa Mungu. Yaani inafikia wakati hampeleki mtoto shule kwa sababu ya imani yake. Hayo ni mapokeo. Je, Biblia inasema nini kuhusu elimu? Sio sana. Nimekwambia siku zote Mungu hataki tumtumikie kwa kumuogopa. Yaani kuna watu wako hapa ndani wanatenda mema kwa sababu wameambiwa usipotenda mema unaenda jehanamu. Kwa kumbe jehanamu isipokuwepo hatendi mema. Sasa huko sio kukua kiroho. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hafanyi kitu fulani. Unajua tunaposema dhambi, dhambi ziko mbili tu. Hatuseme dhambi zimegawanyika mara mbili. Kwamba jambo la dhambi ya kwanza ni kufanya kitu ambacho hautakiwi kufanya. Aina ya pili ya dhambi ni kutokufanya kitu ambacho ulitakiwa kufanya. Kwa nini Mungu hakumuua shetani? Mungu alikuwa na uwezo wa kumaliza kabisa shetani akapotea. Kwa nini? Mungu anataka shetani awepo na makeke yake na Mungu yupo. Kwa hiyo wewe ukitaka kunitumikia mimi Mungu, nitumikie kwa upendo, kwa kutaka wewe. Usinitumikie mimi kwa kuniogopa. Ninatenda mema kwa sababu ya ile amri ambayo alitoa Yesu. Amri ziko mbili, kwamba mpende Mungu, mpende jirani yako. Kwa hiyo situkani kwa sababu nampenda jirani yako, simtukani. Siibi kwa sababu nampenda jirani yangu, simuibii. Unanielewa sasa? Dhambi ni kutokufanya kitu ambacho nilitakiwa kufanya. Kwa hiyo ninaenda kwenye kazi ya Mungu kwa sababu ninampenda Mungu. Na huyu Yesu ndiye ambaye atatupeleka mbinguni. Hayupo anayekuja kwangu pasipo kuvutwa na mimi. Kama vile ambavyo wewe ulivutwa na Yesu, ndivyo Yesu atakupeleka mbinguni. Jamani, ukisikia mbinguni tunaenda kwa neema, ni neema kweli.